Mkojani.
Tumefika, njoo.
Marhaba.
Mambo vipi?
Mbona mkia mzee?
Namkia vipi babu? Mimi na udugu tayari tushakataana au? Wewe mtu tushakataana. Hivyo yani tunaishi. Shika hii.
Nini hicho?
Utajua mwenyewe, shika.
Sipokei bila kusema mzee, sipokei kitu chochote. Kuna kimeta, kuna corona, kuna kila kadha wa kadha ya magonjwa ya kuambukiza. Sipokei kitu.
Wewe shika.
Sipokei kitu chochote.
Angalie. Pokea hiyo barua.
Ya nini?
Ya wito.
Wa nini huo wito?
Hautaki kujua na nini, wewe pokea, angalia humo ndani unachokitaka kukijua kipo humo ndani. Kwa hiyo cha msingi chukua, usome na utajua nini maana yake kinachotakiwa humo ndani. Kwa hiyo utakachokikuta kuanzia sasa inabidi utekeleze.
Kwa Mkojani. Haya, kamwambieni huyo alo hapo hii barua. Kamwambieni haya, Mkojani kashachukua hiyo barua. Pelekeni taarifa kwa huyo alo hapa hiki kijikaratasi, kamwambieni.
Sasa hiyo unazungumza ni jeuri.
Alafu yani hivyo unavyoongea unanitia gazabu.
Nini? Wewe ndio unatafutia watu kesi.
Nakwambiaje wewe unatafutia watu kesi?
Yaani unakuwa na kuona kinyenyenye alafu sasa hivi unataka kuniambia na kutafutia kesi.
Mimi eh? Pumbavu.
Upumbavu mzee wangu, upumbavu. Upumbavu.
Usinitukane basi.
Upumbavu.
Usinitukane.
Upumbavu.
Usinitukane.
Upumbavu.
Sikiliza mzee baba, au sio? Wewe na mimi tumeamua kutaka vita. Hii vita inaanza, wewe unasemaje?
Mimi baridi barafu.
Au sio? Tumeongea vizuri tu dakika za mwisho leo nataka kuletea mimi uchawa wako. Mimi sio chawa mzee.
Baridi.
Yaani hata babu mwenyewe huwa anaelewa na vijana kama sisi, sio shakuwa babu.
Baridi barafu mzee wangu, usitishiki Guantanamo mwenyewe pia.
Au sio? Au sio? Wewe Guantanamo, mimi bendera chuma mlingoti chuma.
Guantanamo. Baridi barafu.
Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Huu mwaka kinaeleweka.
Bwana wewe baridi mzee wangu. Mimi mwenyewe pia siongee sana.
Siongei sana mzee. Mimi siongei sana.
Nasemaje?
Shokali.
Nasemaje?
Nasemaje?
Vita ni vita mura.
Au sio? Hiyo hapo digili.
Bwana fresh.
Au sio?
Bwana, oya, oya mzee wangu.
No. Wewe usiniambie kitu.
Baridi. Yaani hamna kitu chochote baridi.
Sheria.
Nataka kunitisha mimi. Kwenye mali ya baba yangu mnitishe. Hiyo nakufa kweli hiyo. Kwako Mkojani. Barua ya wito serikali za mtaa. Pumbavu, serikali za mtaa. Hapo karibu. Hata ingekuwa kwa mkuu wa mkoa. Afe mtu afe kipa afe beki.
Sasa jamani, mimi labda mimi nataka niwashauri. Kwanza niliyoyaona kwa bwana Mkojani, mimi naona kama vile ninaota. Siamini na macho yangu, siamini kabisa. Mkojani yule ninomfahamie amebadilika kufikia kiasi kile. Ukweli Mkojani mimi siamini leo niliyoyaona. Ila cha kuwashauri bwana mdogo, punguza hasira. Hasira hasara. Wewe ukiwa na hasira na anko wako akiwa na hasira, mimi naamini hamtoweza kutengeneza. Lakini punguza jazba, umsikilize yeye akiwa juu, nyewe muwe chini. Mimi naamini haki yenu itapatikana. Lakini yeye akiwa na jazba na wewe ukiwa na jazba, naona hapo hakutopatikana maelewano. Kwa hiyo mimi ninachokuombeni, upunguze hasira bwana mdogo. Useme na kakako apunguze hasira.
Sawa ustazi, sisi tumekuelewa. Labda tu kwanza tukuombe radhi na samahani kwa yaliyotokea pale kwa Mkojani.
Haina shida.
Nadhani kila kitu umekiona. Na matatizo yote ambayo yamejitokeza pale sisi hatujafurahi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushauri wako, labda tufanye kitu gani ili tuweze kupata mali zetu, kwa sababu anachokiamua Mkojani mpaka sasa hivi hatujategemea, na hata hatukutegemea kama tutakapofika sisi na wewe yatatokea matatizo kama yale. Labda nini ambacho utatushauri na kutusaidia?
Ukweli cha kukushaurini kwa sasa mie sina, ila niacheni niende safari zangu, ila nitakalolipata, nitakachokifikiria ndani ya kichwa changu, basi nitawaiteni kuja kuambia.
Ila kitu kimoja niwaambie, Mkojani amebadilika. Amebadilika kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mwe makini sana na ankali wenu. Mkojani amebadilika. Sio mtu mzuri. Mkojani sio mtu mzuri hata selusi. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuondolea mapepo.
Inshallah. Ila ustazi, mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nashukuru, lakini pia hiyo ndo hali ambayo imemkuta ankali wangu. Sasa sijajua amekumbwa na kitu gani, ila tunashukuru sana. Asante kwa msaada wako.
Hamna shida.
Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako.
Haya jamaa. Haya, tutaonana.
Haya.
Sasa bado tunafanyaje? Maana yake sasa kama janga limeshajitokeza tayari, tunaelekea wapi tena?
Tunafanyaje kuhusu nini? Mimi sijui.
Sasa ndugu yangu, ubabe wako mpaka kwangu. Mimi nakuuliza vitu vya msingi lakini unaniona mimi mpumbavu. Oya bro. Oya. Oya bro. Brother. Nagwa. Nini sasa maana yake? Mbona huli chakula? Maana mimi nakula muda wote mpaka tonge nimelishikilia nimemaliza, wewe bado tumeng'ang'ana na tonge moja. Kula hutaki. Sasa ukiwa katika hali hiyo, sisi wadogo zako tunakuwa katika hali gani? Wewe ndio kiongozi wa familia na sisi tunakuangalia wewe. Sasa kama ukiwa hivyo, sisi tunafanya nini wadogo zako? Mimi najua unaumia. Hata sisi tunaumia sana. Basi usiwe katika hali hiyo. Mimi nakuomba ule chakula. Kwa sababu utakapokula chakula unapata nguvu na hata jitihada zitaongezeka kugombania haki zetu.
Unafikiri hiyo appetite ya kula naitolea wapi? Watu tunaishi kama vile mbwa, hatuna makazi maalum, eh? Kwa sababu eti ya mtu mmoja. Ankari nani? Yeye nani? Eh? Hebu fikiria, tumeishi na mama vizuri, tulikuwa tunaishi naye ankari vizuri. Leo hii mama amefariki, yeye anataka kutufanya sisi kama watu wadogo. Eh? Kila mwamba ngoma vutia kwake. Naona sasa kabisa ankari anaivutia kwake. Mimi moyo wangu unaniuma. Yaani kitendo cha mimi kila ninapozidi kukaa hasira zinakuja. Eh? Naumia. Sina raha. Yaani ukiniangalia nimekuwa kama mtoto sasa. Nimekuwa ni mtoto mdogo mimi. Yeye amekaa, anaendelea kurelax na familia yake, familia yake inakula vizuri, inakaa vizuri. Kwani sisi anatuweka roho juu? Sisi pia tunahitaji tuenjoy na maisha yetu. Hizi ni mali za kwetu, kwa nini mjomba anazing'ang'ania? Yeye nani? Eh? Hebu jaribu kufikiria hata wewe Kilangaso. Nyinyi wadogo zangu. Mama angekuwepo yule asingefanya ujinga wake, ila anachukulia ni watoto wadogo tu. Sasa mimi sijafikia ujinga huo. Sijafikia huko mimi. Mimi sio mjinga. Yaani kitendo cha mimi kusema kwamba sasa naamua kumfanyia ankari, namuonea huruma. Familia yangu mimi na familia. Nyinyi wadogo zangu mnaniangalia mimi kama kaka. Yeye anataka mali. Yeye nani? Kilangaso. Nani yeye? Kwa nini tunakuwa tunaishi kama vile Watu ambao hatueleweki. Kijijini tunakosa thamani kwa sababu yake yeye. Eh?
Sasa huko unakoelekea ni kubaya.
Naumia Kilangaso.
Najua unaumia, lakini shusha jazba. Kwa sababu mwingi wa ujuaji huondoa hekima baadaye. Ni ajabu, unajua kabisa sisi familia yetu ni watu ambao tunaheshimika. Wewe ndio kiongozi, sisi wadogo zako. Kwa sababu ukitaka kufanya hivyo yanaweza katokea matatizo ni makubwa na hata haki zetu vivyo tukazikosa.
Usikose haki. Kilangaso, unakosa haki. Eh? Unakosaje haki Kilangaso? Mali yako, viwanja vyako, nyumba zako, mashamba yako, unakosaje haki? Eh? Yaani kwa hili sitokubali mali yetu ipotee. Afe mtu, nife mimi, mali lazima ibaki ndani ya mikono yetu.
Hebu acha kuwa hivyo. Kwa sababu anakuambia ukitafuta kwa muda mrefu hutakiwi kuchoka, lakini bado unatakiwa uendelee kupambana ili mradi upate haki yako. Sasa tujaribu kuwa pole, hata busara zitapatikana na mali zetu tutazipata za mama yetu. Kwa sababu ankali anachokifanya yeye anaona ni sahihi, lakini anakosea. Kwa brother, nakuomba ushushe jazba. Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nina wazo. Nilikuwa nataka tuende kwa mwenyekiti, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa serikali. Anaweza akawa na maamuzi sahihi ya kutushauri sisi, hata yeye akatupa nguvu ili mradi tupate haki zetu. Hatuwezi tukaacha tu mali za wazazi wetu zikapotea hivi hivi kwa sababu ya ankali.
Safi sana Kilangaso. Umefikiria kitu kizuri sana. Good idea.